Labda ungeweza kujitambulisha tena.
Kalmasimango, shefu wa Kazimia.
Na tunaona mko wengi sana katika hii maeneo ya Bwia. Ni harakati gani ambazo zinaendelea huko maeneo haya?
Watu wale walioambukizwa au kuvunjiwa manyumba na maji, ndio wao wanakuja kutafuta maparsele huko wapewe kisha wajenge.
Na utaratibu uko namna gani ili mradi waweze kupata kila mtu kiwanja?
Utaratibu ni yeyote yule mwathirika tu wa maji tu, kama aliathirishwa na maji ikavunja nyumba yake, anatoa anapewa parsele ajenge.
Siku ambazo zimepita walikuwa naombwa takriban kila mmoja saa milfra kwa ajili ya kuweza kupata kiwanja. Sijui ule utaratibu ukoje.
Hapana, vile vimevunjwa, chef de secteur alivunja kabisa, wala mimi sikuwa napenda hivyo. Walifanya hivyo kwa sababu ni wale wa hao ni wa kuzikazika vimanani hao nani wao wanaitwa wanani hao kama ndio wanani hao kadastre.
Kadasa.
Kila mtu wakupewa nafasi apewe alete 100,000, lakini sio hivyo. Wale watu ni wangu, sipendi watu wangu wahangaike. Napewa tu huku, wanapewa tu.
Na tunaona watu wa Bwia, Braza, Kirewa, Manjanja wote wapo haya maeneo. Je, wote wanaweza kupata huku Bwia wote?
Watapata wakitaka tu zile eneo zote zikionekana kwamba zinaweza kuwaenea wanazipewa zote.
Je, eneo za kutolewa kwa ajili ya hao wahanga wa maji itakuwa ni huku Bwia au kuna sehemu zingine?
Bwia nani kuanzia Bwia,
Braza.
Braza, Manjanja, nani kule Sefere kule mbele, huku kubilima bilima kote wanapewa kabisa. Na leo ndio siku ya tano wanaanza. Siku zingine wanaenda wanapana kule. Kama watu watapenda kwamba wakae huku Bwia, sababu huku Bwia kuna manyumba nyingi sana ambao kuna maeneo mengi sana ambao hazikuwemo watu huko kote Matanganyika, lakini Tanganyika za huku hakuna kusema kwamba nazo zimeathirika na maji, hapana. Watu watapenda kupewa huku kuvilima na kule chini kote watapewa tu bila shida. Leo ni
Na huenda miongoni mwa viwanja sehemu ambazo watu wamekatiwa kuna viwanja vya makanisa au viwanja vingine vya watu ambao hawajengi, ili aliwezi likaleta matatizo mbele kidogo.
wale watu wenyewe wajengi ni watu wenyewe hawana maendeleo. Kuna watu hivi wanakaa Mauvira, wanakaa wapi, lakini kusema sema kwangu ni Bwia, kwetu ni Bwia, hiyo sipendi mimi. Mimi ni mtu wa watu bwana. Kama ni mtu wa watu usije kujenga kanisa yako hapo kusema sema kwamba ni kanisa ni kanisa ni kanisa bure. Hakuna. Tunajenga watu, wanajengewa mle. Watu wanaingizwa mle moto.
Na mwito wako kwa raia wa Kazimia unaweza kuambia nini kutokana na swala hili?
Muta wangu.
Wito wako au neno lako la mwisho kwa watu wa Kazimia.
Watu wa Kazimia wajisikie uhuru. Wajisikie uhuru kwa mji wa Kazimia. Mimi ndio shefu wao. Mimi sio shefu wa miti wala nyama wala pesa. Sipendi. Napenda watu. Baadaye ndio watakuwa wananisaidia na mimi nawasaidia. Lazima niwasikilize watu. Watu wanalalamika sana juu ya kuvunjiwa manyumba, watu wanalalamika sana kwa sababu ya hii. Kuna maparsele za miaka na mamiaka tangu Patricia Atiwa ngana anatumika. Mpaka leo hizo parsele hazina watu. Lazima watu waweko mle wakae.
Mwami, tunakushukuru sana kwa hilo.
Ndio.
Jambo ndugu.
Jambo jambo.
Labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwamba Imani.
Tunaona na wewe umeweza kuhudhuria hapa ambako wanagawa viwanja. Je, na wewe ni mmoja kati ya wasirika wa maji?
Ndio, mimi ni mmoja kati ya washirika wa maji.
Vipi, unajisikiaje baada ya kupewa kiwanja?
Mimi najisikia furaha sana kipindi kiwanja changu kinakuwa na maji, naona chifu aliruhusu watu wakuje kachukua maparsele huku. Najisikia furaha sana mimi kupata parsele.
Na huenda kuna baadhi ya wengine hawajui au hawataki kuja kuchukua viwanja, wanaridhika na maisha ya kupanga. Unaweza kuambia nini?
Ninza nikawaambia wasiriziki na ile maisha ya kupanga, wafanye nguvu, viwanja viko nyingi huku, wakuja wapate viwanja huku.
Neno moja kwa shefu ambaye alichukua mawazo ya kuja kuwakatieni viwanja huko. Unaweza kumwambia nini shefu?
Tunasema kwa tunashukuru sana kwa mpango waliochukua. Tunasema asante sana. Tunamwambia shefu wetu azidi kuwa na roho kama na hiyo. Azidi kuwa na roho kama na hiyo. Tunashukuru sana kwa sisi kupewa viwanja huku kwa sababu sisi ni wasirika wa maji.
Tunakushukuru sana kaka.
Asante sana.
Naitwa Maombi Mariamu.
Na tunaona na wewe umeweza kupata kiwanja. Unaweza ukatoa neno gani kutokana na kuweza kupewa kiwanja baada ya wewe kuvunjikiwa na nyumba kuongezeka kwa Tanganyika?
Nashukuru sana jo nilipata hii uwanja, sikuwa najua kama nitaipata, lakini kwa mapenzi ya Mungu niliipata.
Naona tokea mwafini gani?
Nilitoka Veni Kirewa D.
Kuna baadhi ya wengine wakina mama au wengine familia ambayo mpaka sasa hawataki kuja kutafuta viwanja huku. Unaweza kuwaambia nini?
Manake abapendi hii pori ya huku.
Sasa itakuwa imetosheka na maisha ya kupanga.
Anarizika nayo vile, lakini mimi siriziki nayo.
Vipi, ni matatizo gani ambayo uliweza kuyaona baada ya nyumba yako kuvunjika?
Matatizo niliona mie baadi nyumba kuvunjika, nikaanza panga. Niko napanga watu watatu. Sasa nasikia huzuni sana kila siku kutosha 10,000, kila siku 10,000.
Vipi, unaweza kumwambia shefu nini kutokana na mawazo yenyewe alichukua ya kuweza kuwapatia viwanja?
Naanza ambia shefu, nashukuru sana, uendelee na hii roho ya hivi, usiachilie.
Tunakushukuru sana mama. Jambo mzee. Labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Chakutoka Munga. Mimi nilishukuru sana kufuatana na mambo yenye mafuriko yenye ilipitika Kazimia. Kwa kweli, yani mafuriko yani natuhatarisha sana kufuatana, yani viwanja vyote manjanja kuharibika, lakini utaratibu wenyewe ulichukua chef katika mwingine yake ya Kazimia, akaona hapana, wakaaji wangu hawatahangaika kufuatana na mambo ya kupanga panga na hawana pesa, ndio akawaonea huruma wananchi wake, akakuja kuwapa uwanja wa Ubuya Mbomba. Yaani hiyo tulishukuru sana sisi wakaaji wa Kazimia, kama vile shefu wetu Shefu Masimango Ekela Muhemedi, yaani akuwe na hiyo roho siku zote kwa wakaaji wake.
Vipi, kiwanja kimoja mmeweza kutoa pesa ngapi? Kwa sababu tukasikia kiwanja kimoja watu wanatoa saa mile juu ya kupata kiwanja. Vipi huo mpango?
Kwa kweli tulishukuru shefu wetu hiyo mipango, yani alikataa kabisa kufatana na maelekezo yenye alipewa na shefu de secteur, yani hapane kiwanja kwa bure, lakini hiyo wakapana sasa kwa sabuni ile ya 10,000 tu kulingana na ile karatasi ya kupata kiwanja, lakini shefu mwenyewe alipana viwanja kwa bure.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana, na sisi tunashukuru shefu wetu akuwe na hiyo roho ya kama tena hiyo izidi kuwa naye hadi siku zake za mwisho katika maisha yake.
Au kale ana na bibyo bwana chanto mbinge. Bope bope shikao. Shikao bibyo. Bope shikao bibyo nonse. Shikao bibyo nonse pala sasa tukoene ama tana.